Amefanya, sio mimi. Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu hivi nilivyo
Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi.
Yani mimi kupona,
Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi.
ni Mungu ni Mungu, sio mimi, Ni Mungu amefanya, sio akili zangu wala ujanja wangu,
Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi.
Ni Mungu ametenda, ni Mungu ni Mungu,
Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi.
Ndiyo maana nalinga naye.
Mwenyezi Mungu, niko mbele zako nalishukuru jina lako. Asanti jioni ya leo kwa sababu ya wema wako na huruma zako ambazo umezitenda kwa kunipa siku ya leo, kwa kunipa uhai. Imegharimika mkono wako Bwana na nguvu zako Mungu. Jina lako litukuzwe kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Naomba Mungu kwa sababu ya wasikilizaji wangu Kristo wanapopokea ujumbe huu jioni ya leo, Mungu naomba ukawabariki na ukawatenda wema. Mungu tupe ufahamu na maarifa wewe Jehova, wakubwa kwa wadogo, naomba ukanena nao Mungu, wale ambao wanakujua na wasiokujua Kristo, naomba ukajifunua kwa kila mtu akaweza kukufahamu. Ni kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu twaomba tukialika Roho Mtakatifu akatuongoze. Na ni kwa jina la Yesu mkombozi wetu twasema amina, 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 amina.
Waliponifukia chini hawakujua nina Mungu, wanashangaa nimeota, imekuwaje?
Bwana aweze kupewa sifa popote ambapo ulipo, na kusalimu katika jina la Yesu. Niko katika mlima Kenya. Na wasalimu watu wote wa nchi yetu ya Kenya ambao wanaompenda Kristo kwa sababu yeye amekuwa tegemeo letu na tumaini letu. Wana KAG, Kenya Assemblies of God, popote ambapo mliko, na wasalimu nyote kwa upendo wa Yesu Kristo. TAG, TAG, TAG kule Moshi, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo popote ambapo mliko. Bwana aweze kupewa sifa. Jioni ya leo nimekuja ili tuweze kunena nawe jinsi ambavyo Mungu atakavyotuwezesha, kwa sababu yeye ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Kanisa letu la Tanzania pale Moshi, katika jina la Yesu, naomba zote tukaweza kupata ujumbe huu, kwa sababu tunaposherehekea miaka 80 hii ambayo kutoka wakati ambapo kanisa letu lilianza hapo Moshi, ni ushindi mkubwa kwa sababu yake Kristo. Sijakuja kuongea zaidi kwa sababu ya kanisa, nimekuja kuongea zaidi kwa sababu ya kanisa la mwisho ambalo Kristo analolilenga, na ndiyo mimi na wewe, kwa sababu sisi ndio watu wale ambao tunaokutana na mambo magumu, tunaokutana na mambo ambayo ina urahisi, zote sisi ndio ambaye Mungu anayeongelesha. Na jioni ya leo nataka tukaweze kuongeleshana kuhusu udaku. Udaku nafikiri wengi wanaufahamu ya kwamba si kitu kizuri ambacho ni cha kusifiwa. Kimeharibu mambo mengi, kimeharibu maboma za watu, kimeharibu ushirikiano, kimeharibu mambo, baadhi ya mambo ambayo yamekuwepo. Na bila kupoteza muda, majina yangu ni John Kipawa. Ukinihitaji kwenye Instagram, Twitter pamoja na Facebook, pamoja na YouTube pamoja na Twitter, utaandika tu John Kipawa na utaweza kunipata katika jina la Yesu. Jioni ya leo tutaangalia neno la Mungu katika Methali 11.
Mstari wake ni wa 13, Methali 11 mstari wake wa 13, neno la Mungu linasema ya kwamba mwenye kitango akisingizia hufunua siri, mbali mwenye roho ya uaminifu husitiri mambo. Bwana aweze kupewa sifa. Huu ni udaku ambao unaoongelewa jioni ya leo kwa sababu ya ule ugumu ambao unaoongozwa na watu fulani, kwa sababu kuna shida moja ambayo tumekuwa nayo. Kuna watu ambao hawawezi kuweka siri. Mtu mwenye akili nzuri anafaa aweze kuwa ni mtu ambaye ako na siri, na mtu yule ambaye ana akili nzuri yeye hudiscuss ama huwaza kuhusu idea, lakini yule mtu ambaye akili yake ni ndogo ama hana ile ufahamu ya kutosha, kazi yake ni kwenda akipita kwa njia na kufunua siri za watu wengine, kuongea mambo ya watu wengine. Ni vizuri tunakuwa na kujaribu kuangalia udaku si kitu kizuri, kwa sababu wakati ambapo utafunua siri ya mwenzako, wakati ambapo utafunua siri ya mtu, ushirikiano ama ushirika ujue utakufa na hautakuwa na rafiki. Tuko na shida kubwa sana. Watu wengi hatuwezi kuwa na kiasi. Wengi ni wale ambapo unapokuwa unapita kwa njia hauna kiasi cha maneno, unapokuwa unaongea hauna kiasi cha maneno. Huo ndio udaku, kutokuwa na kiasi. Unapokuwa unapita, kazi yako ni kuchunguza mambo ya watu, na inastahili udiscuss kuhusu maisha yako, udiscuss kuhusu mambo ya kuendelea, lakini sio kwenda ukichunguza mambo ya watu na kuifungua, ukiwachafulia watu majina yao. Bwana aweze kupewa sifa. Natumai Wakristiano ambao walioko hapa nchini Kenya na walioko kule nje, hii ni shida ambayo tumekuwa tukiiona. Watu wengi hawana ufahamu wa kutatua mambo mengine, wanaichukulia kwa njia ambayo isiyofaa. Udaku huu unachangia, unaharibu group fulani. Udaku mwingine umevunja makanisa yakawa hayayuko. Watu wengine wanakuwa hawawezi tamani wokovu kwa sababu wanapokuangalia wanaona ya kwamba kuna shida fulani ambayo ina watu, baadhi ya watu. Na ni vyema tukaweza kuwa na hekima tunapoangalia, tunapoenda hapo juu mstari wa 12 nasema ya kwamba asiye na akili humdharau mwenziwe, mbali mtu aliye na ufahamu hunyamaza. Ni heri unyamaze kuliko kwenda ukifichua siri ya mwenzako. Kama hauwezi kufunga kinywa chako, lazima upiganishe watu fulani. Tafadhali ni heri unyamaze, kwa sababu ni vyema uache kudharau wale watu wengine. Watu ambao unaowaona si wewe umewaumba. Wewe hauwezi kuumba mtu, sisi ni Mungu ametuumba zote. Udaku huu umechangia watu ambao ni wazuri, unakuta ya kwamba uzuri wao unaharibiwa na watu wengine. Kwa hivyo tunapoenda kuomba ni vizuri tuchunge vinywa vyetu. Ukiwa mwanaume, siku hizi kumekuwa na tatizo. Ilikuwa kitambo wale ambao wanaosemwa semwa kuwa ya kwamba wanapenda udaku, ilikuwa ni baadhi fulani ambayo ni ya aina fulani ya watoto wa kike, kama jinsi ambavyo wengi wanavyowaza ama wanavyoona. Lakini ni heri hao kwa sababu mioyo yao wakati ambapo wanapoifungua Mioyo yao hupona. Lakini hii ya wanaume imekuwa tatizo kubwa, kwa sababu unakuta ya kwamba kuna kudharau kuko katika makanisani. Unapata ya kwamba mtu hampendi mwenziwe, hampendi kasisi yule mwingine, hampendi askofu fulani, hampendi overseer fulani, hampendi mama kanisa fulani, hampendi kijana fulani, hapendi msimamizi fulani. Kazi yake ni kushinda akikosoa kosoa wale watu wengine bila kutokuwa na ufahamu na bila kuchunguza haki. Ni heri unyamaze ama ufunge kinywa chako kama hauna ufahamu ya mambo ambayo unayo iangalia tu. Tunapoenda kuomba vizuri sana tukajua ya kwamba boma nyingi zimefunjika kwa sababu ya udaku. Familia nyingi zimepata shida kwa sababu ya udaku. Ladha imekwisha kwenye familia kwa sababu ya udaku. Biashara zingine zimekwisha kwa sababu ya udaku. Katika serikali yetu kumepatikana shida kwa sababu ya udaku. Mambo mengi yametendeka kwa sababu ya udaku. Wengine wanazingiziana kwa sababu ya udaku. Mambo mengi yanatendeka yasiyokuwa mazuri kwa sababu ya udaku. Hawa watu wengi, Biblia inasema ya kwamba mbali mwenye roho ya uaminifu husitiri mambo. Mtu ambaye ni mwaminifu, mtu ambaye ana roho ya Mungu hafai kwenda akifungua siri za watu, hafai kwenda akiharibia wale watu wengine majina, hafai kwenda akisema sema mtu fulani ako hospitalini na hata faulu ama hataponya. Ni vizuri ufunge kinywa chako kwa sababu si wewe umebeba uponyaji wa huo mtu. Ni vizuri ufunge mdomo kwa sababu si wewe unajua siku za huyo mtu za kuishi kwa hii dunia. Ni vizuri ufunge kinywa chako kwa sababu si wewe unajua jinsi ambavyo hao ambao wanaopendana walianza wapi na watamaliza wapi. Ni vizuri ufunge kinywa chako wakati ambapo unaona migogoro fulani inatokea, watu wengine wako kwa jela, wewe kazi yako ni kwenda ukisema ya kwamba mume wake amewekwa jela, sasa ngoja ukaone hiyo boma ikikwisha, watoto hawatasoma, nyumba itafungwa, watakuwa watu wa mtaa wa kuokota uchafu. Ni vizuri ufunge kinywa chako kama hauwezi kuwa na uhakika wa maneno. Tunapoenda kuomba, hii ni maroho ambayo haifahamiki vyema umuhimu wake ama chanzo chake na manufaa yake inaweza kuwa nini, kwa sababu ukivunja ujifahamu ya kwamba aliyeua kwa kutumia upanga na wewe ambaye umeua kupitia kinywa, mnafungwa katika mfano mmoja. Maonekano yenu ni maonekano ambaye yana sawasawa. Kwa hivyo ni vyema ukafunga kinywa chako kama huwezi kujua ukweli wa maneno. Wacha kuangalia biashara ya mwenzako ikianguka, uanze kuzungusha udaku na kusema jinsi ambavyo itakwisha. Wacha kuangalia kwamba mwenzako ako na deni kubwa mahali fulani, kaanza kuzungusha udaku ukisema ya kwamba jinsi ambavyo yeye ataanguka. Wewe hauna ufahamu wa kweli katika yale mambo ambayo unayosema. Ni vyema tukafahamu mambo ambayo tunayosema. Tutakapofanya hivyo, tutaonesha utakatifu wa Mungu ambao utakuwa na uwazi na utakaonesha utukufu katika safari hii ya wokovu ambayo Kristo ametupa. Nataka tuombe watu wa Kenya. Nataka tubadilike watu wa Kenya. Nataka tubadilishe tabia watu wa Kenya. Watu wa Tanzania. Naomba mabadiliko ikawa. Kanisa letu la Moshi, naomba kukawa na mabadiliko. Jinsi ambavyo tumekuwepo tukimuita Mungu kuanzia mwaka wa 1939, Kule Moshi na akawa akipatikana, hapa nchini Kenya na akawa akipatikana. Watakatifu kama jinsi ambavyo tumekuwa tukimuita, walioko Marekani na walioko huku, Bwana wa majeshi akatufungua katika roho ya udaku na tukaweza kutoka katika ulimwengu huo ambao ni wa kuharibu na kuvunja mioyo ya watu wengine. Tukatae kuwa wauaji tukiwa wanaume. Wanadada, ni vyema kukataa kuwa muuaji, haukuumbwa uvunje maisha wale wengine. Wacha na tukaombe. Mwenyezi Mungu uliyeumba mbingu na nchi, washuka chini mwako, jina lako liinuliwe. Hii roho ya udaku imevunja makanisa, roho ya udaku imevunja serikali, imefanya serikali ikakosa ladha, imefanya utakatifu ukakosa ladha. Boma zingine zimevinyika na zikazoroteka kwa sababu ya udaku. E Bwana wa mabwana, kumbuka nchi yetu ya Kenya. Tuombe wazazi wetu Bwana ukawakumbuka, wazazi wa kiume na wa kike ukawakumbuka, vijana na wasichana ukawakumbuka, watoto wetu ukawakumbuka, walimu wetu ukawakumbuka, askari wetu ukawakumbuka, waaguzi wetu ukawakumbuka. E Bwana wa mabwana, ninakuomba kwa sababu ya utakatifu wa leo, ninakuomba kwa sababu waamini wa leo, ninakuomba kwa sababu za kanisa ambazo Bwana Mungu wewe uliziteua wewe mwenyewe. Wewe ndiye ulianzisha kanisa Bwana. Wasema tukaanzia Bwana Yerusalem, Samaria na Yudea, wakati ambapo tunapoeneza ujumbe wako Bwana, waliamini jina lako wewe unaweza. Kumbuka watu wetu wa Tanzania Bwana, tuwaombea ukawalinda Jehova, familia zetu zilioko kule Bwana Mungu, tuomba ukawakumbuka waliopo kule Dar es Salaam Bwana, tuwaombea. Mwenyezi Mungu uliyeumba mbingu na nchi, wewe ndiye wajua Jehova maisha yetu na mioyo yetu Bwana. Ewe Mungu ishie juu mbinguni, walioko diaspora Bwana twawaombea. Kuna wengine Bwana wamefungwa, wako vifungoni kwa sababu ya udaku ambao Bwana umezungushwa na wale ambao hawana uhakika. Bwana, twanyenyekea chini mwako, wewe utuinue. Twakuomba utusamehe jioni ya leo, twakuomba utufungue jioni ya leo. Twakataa roho ya udaku Bwana, twakataa roho ya kusema sema wale wengine, twakataa roho ya kuharibu majina ya watumishi wa Mungu, twakataa roho ya kuharibu majina ya viongozi wetu, twakataa roho ya kuharibu majina ya wazazi wetu, twakataa roho ya kuharibu majina ambaye ni ya ndugu na dada zetu. Wakataa Bwana wa majeshi kuharibu majina ya watu wengine. Tunataka kudiscuss mambo ambayo yako hai. Tunakataa Bwana wa majeshi kuwa na akili ndogo ndogo ambaye Bwana inafanya tukawaze vitu ambazo hazina maana. Twaombea hii mitambo ukaifanya Baba ikapata upana, ikapata kuinuka, ikapata kwenda mbali. Majirani Bwana, marafiki na jamaa na marafiki na wale ambao Kristo Mungu wetu umewateua kwa sababu Bwana ya neno hili Kristo, na kuomba Bwana ukawatenda wema. Asanti kwa sababu wewe ni mkuu. Ni kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tuomba na kushukuru zote, tuseme amina. Neema ya Bwana Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amina. Shalom, shalom, na kupenda, nazidi kukuombea, nazidi kuweka tumaini letu kwa Mungu Baba ambaye aliyetuita katika utumishi huu, ambaye aliyetuita katika tumaini la milele katika jina la Yesu. Na kuwasalimia wazazi wangu na wazazi wote ambao wanaonisikiza walioko huku nchini Kenya, walioko kule diaspora, na wasalimu napoenda kutamatisha. Huenda saa zingine naweza shindwa kuwataja nyote majina, lakini wanaonifahamu nafaa niwaambia kwamba tuzidi kushikilia imani na Mungu wa mbingu atatutenda wema katika jina la Yesu. Kuwa na wakati mwema.
Tuzidi kuombeana na Mungu wa mbingu atatutenda wema katika jina la Yesu. Barikiwa sana. Utanipata kule Instagram, Twitter pamoja na Facebook, pamoja na TikTok, pamoja na mtambo huo wa YouTube. Utaandika tu John Kipawa na Mungu wa mbingu atakubariki. Asante sana unapoenda kufuatilia neno la Mungu. Sio mimi, ni Bwana ndiye ametenda.
Waliponifukia chini hawakujua mimi ni mbegu, wanashangaa.